Baharini ni mahali ambapo inasemekana kuna viumbe wengi kuliko nchi kavu. Kwa mujibu wa wanasayansi wanasema kuna mamilioni ya viumbe majini wanaoishi katika vyanzo mbalimbali vya maji kama mito, maziwa na bahari, lakini wengi wanaofahamika ni samaki. Hivi karibuni kumekuwa na ripoti zinazoonyesha baadhi ya watu wanakufa kutokana na ulaji wa samaki aina ya bunju. Bunju ni samaki apatikanaye baharini. Utofauti wa samaki huyu na samaki wengine ni kwamba yeye huendana na hali ya bahari ilivyo. Kama baharini maji yatakuwa mengi, basi na yeye huvimba, na kama maji yatapungua, na yeye huwa mdogo. Huwa na madoadoa kama vazi la kijeshi, huwa na miba, pia huvimba akiguswa au kuwa na hasira. Hii huwa ni kinga kwake dhidi ya wavuvi. Ngozi na miba ya samaki hawa huanikwa juani kwa muda na kisha kutumika kama mapambo katika nyumba. Waswahili wanasema kizuri hakikosi kasoro. Licha ya samaki huyu kuwa miongoni mwa wanaoliwa na watamu duniani, lakini ana sumu na anaua. Hii imethibitishwa na wanasayansi kwa kusema samaki bunju ana sumu inayoitwa tetrodotoxin inayopatikana kwenye maini, mifuko ya mayai, figo na wakati mwingine kwenye ngozi yake. Samaki hawa pia wanapatikana Japan, ambapo watu wanalipa dola 50 ya Marekani ambayo ni sawa na shilingi 125,600 kwa Tanzania hadi dola 160 ikiwa ni sawa na 401,920 kwa Tanzania kwa ajili ya mlo kamili wa bunju. Samaki hawa walipata uangalifu wa kimataifa wakati Japani walipoanzisha kitoweo hicho Marekani, kwa sababu walidaiwa kuwa ni samaki wenye kuleta kifo. Lakini mnamo mwaka 1988 shirika la usimamizi wa chakula na dawa Marekani iliruhusu samaki huyu aingizwe nchini humo, ambao watayarishaji wake ni wapishi wenye kibali cha usalama. Nchini Tanzania samaki hawa pia wanapatikana, na wenyeji wa maeneo ya pwani wanakiri chungu na tamu ya kuwepo kwa samaki hawa. Wenyeji wa visiwa vya Pemba wanasema samaki hawa ni watamu, ingawa wamewahi kusababisha kifo cha mtoto mmoja katika familia ya watu 7 ambao walilazwa katika hospitali ya Micheweni kutokana na kula samaki huyo. Katika nyakati za sasa, samaki bunju ameua watu kadhaa kila mwaka. Hii ni kutokana na kutayarisha samaki hawa bila kujua namna sahihi ya kumtengeneza. Madaktari wanasema ulaji wa samaki bunju huweza kuleta madhara mwilini na kusababisha kuharisha, kutapika, kizunguzungu, kulegea kwa mwili na kushindwa kutembea na hatimaye kupoteza maisha. Kama isemwavyo, kipendacho roho hula nyama mbichi. Walaji wa samaki hawa wanapaswa kuwaandaa kwa ustadi ili kulinda usalama wa maisha yao. Mimi ni Zuena Mkoko, mwandaaji wa makala haya.